Jambo mtazamaji, unaitazama Global TV, karibu kwenye habari. Mimi naitwa Joseph Shalua. Kaburi la aliyekuwa mnajimu mashuhuri Afrika Mashariki marehemu Shehe Yahya Hussein limejengwa tena baada ya hivi karibuni kubomolewa na watu wasiojulikana, lakini inadaiwa kujengwa Kikristo na chini ya kiwango. Marehemu Shehe Yahya anatimiza miaka 3 tangu afariki dunia na kuzikwa katika makaburi ya Tambaza jijini Dar es Salaam, jirani na kaburi la marehemu Sheikh Kasim bin Juma ambaye alikuwa rafiki yake mkubwa. Sheikh Yahya alifariki mwaka 2011 wakati Sheikh Juma alifariki mwaka 1994 na kuzikwa katika makaburi hayo ya Tambaza. Sehemu ya makaburi ya Tambaza yanadaiwa kubomolewa wakati wa operation wa safisha jiji la Dar es Salaam chini ya halmashauri ya manispaa ya Ilala kupitia agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Bwana Said Meck Sadiki, lakini alikataa kuhusika katika sakata hilo. Akizungumza na Global TV, mtoto wa marehemu Sheikh Yahya ambaye ndiye mrithi wa kazi zake za unajimu kwa sasa, Maalim Hassan Hussein Yahya alikiri serikali kutohusika na ubomoaji wa makaburi hayo.
Kulitokea ile tafrani, makaburi yakavunjwa. Baada ya makaburi kuvunjwa, mimi nilikuwa niko safari Mwanza, nikatoka Mwanza nikaja zangu Dar es Salaam hapa, na nikapata bahati ya kukutana na mkuu wa mkoa, kwa sababu impact ilikuwa ishakuwa kubwa na Waislamu walitaka kufanya reaction kwa sababu uliona kwamba wameingiliwa katika imani yao. Kwa hiyo nikakutana na mkuu wa mkoa pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama ya mkoa. Na pamoja na hayo yote, baada ya mazungumzo, mimi nikamuonesha kwamba mimi ninaamini kwamba serikali haikuhusika na jambo lile, ni watu wahuni walikuwa wanataka kufanya mambo yao kwa kupitia mgongo wa serikali. Pamoja na hayo yote, tulisema kwamba sisi tunataka tujenge yale makaburi ya wazee wetu kwa gharama zetu wenyewe, lakini wao serikali kama serikali watusaidie tu, kwa sababu lile eneo lenyewe limekaa wazi sana pale, watujengee uzio. Mkuu wa mkoa alikubali kwamba hilo linaweza likafanywa kazi la kujenga uzio, lakini wakatuomba wao kama serikali kwamba tuwaachie jukumu la kujenga yale makaburi. Na ninakumbuka kauli yake aliyozungumza, akasema kwamba watailiboresha au watayaboresha zaidi kuliko vile ambavyo ilivyokuwa. Sasa kilichokuwepo ni kwamba yeye mkuu wa mkoa akanambia kwamba tuwapelekee michoro ya design ambayo sisi tunaitaka kama wanafamilia, ili wao serikali waweze kufanya ile kazi. Kwa hiyo kazi hiyo tukaifanya, tukatoa design ambayo tutaka ile makaburi yajengwe kwa design ya marble. Gharama iliyotoka ilikuwa ni milioni 4,500,000, kwa sababu ile marble ya kutengeneza kaburi na kuweka zile changarawe pale pamoja na kutengeneza kile kichwa na yale maandishi ilikuwa milioni 4,500,000. Sasa yule bwana akachukua ile akapeleka kule manispaa. Kwa hiyo kuna bwana mmoja anaitwa Bwana Mohamed Mtulia ambaye ndio alikuwa mwenyekiti nafikiri wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, yeye ndio alikuwa anafuatilia masuala yale. Kwa hiyo kila tukimpigia simu mimi nilikuwa namfuatilia, bwana vipi bwana, kwa sababu shughuli ya mzee wetu itakuwa Jumamosi na sisi tunataka shughuli tunafanya katika ziara pale kwenye makaburi. Huku mambo tayari mkurugenzi ameshaidhinisha, cheki imeshaandikwa tayari, imeshachukuliwa cheki, imeshapelekwa kule hazina, kwa maana kwamba apewe pesa ili awalipe wale mafundi. Sasa kilichofuata siku hiyo niko safari Arusha, nampigia simu, anasema bwana pesa ameshapokea, na yeye atamtafuta fundi ambaye atatengeneza kile kitu kwa gharama ndogo. Sasa nikamwambia bwana, hii itakuwa haiwezekani kwa sababu serikali wameshatoa pesa zao, tutengeneze kitu katika ile hadhi inayotakiwa. Nikawapigia wale mafundi kule simu, jamani vipi? Akasema na yule mzee kweli kaja hapa, lakini alipokuja hapa amekuja na mafundi wengine, kwa maana kwamba yale maagizo ambayo alikuwa amepewa na serikali akafanya ile kazi amekiuka. Tukaona tuangalie labda atatengeneza kitu kizuri zaidi, lakini tulipokwenda kufuatilia baada ya kurudi safari, nimekwenda pale kufuatilia, nakuta kwamba yale makaburi yametengenezwa katika njia ambayo sio ambayo tulikuwa tumeitaka sisi. Na nikajaribu kufuatilia gharama zile za kile kitu, kama ikiwa serikali imetoa milioni 4,500,000, halafu lile kaburi ujenzi wake maana imejengwa na matofali, sisi tulitaka ijengwe na marble, ambapo marble ni expensive, imejengwa na matofali na ikapigwa tiles. Sasa gharama ya kujenga lile kaburi pamoja na ile marble ya kichwani ni milioni 1. Lile kaburi tunaamini kwamba serikali imetoa milioni 4,500,000. Sasa hizi pesa zingine zimekwenda wapi? Na wakati wa ujenzi, kwa nini huyu bwana baada ya kukabidhiwa zile pesa hakutuita sisi kama wanafamilia? Jamani, pesa zimeshatoka hizi hapa, sasa tukufanye kazi pamoja. Akakimbilia yeye kwenda kufanya kazi, na mafundi tulio appoint sisi ambao tufanye ile kazi sio wale ambao walikuwa wamefanya ile kazi, kaenda akamchukua mtu mwingine badala yake. Sasa amekuja amevuruga ile kitu. Mimi nikamuita yule bwana mkubwa hapa nyumba ofisini, nikakaa nikazungumza naye, nikamwambia bwana, mbona umekiuka maagizo ambayo tulikuwa tumekubaliana? Sisi tulitaka iwe hivi, wewe umefanya hivi, imekuwaje?
Yule bwana akawa hana la kuzungumza. Wewe unajua basi pale tutatengeneza. Nikamwambia hapana, mimi nilitaka marble, sikutaka matofali. Kama matofali tungeweza kutengeneza. Hao watu ni watu wakubwa waliolala hapa, na familia hizo hatuwezi kushindwa sisi kutoa ile gharama. Ndio maana tuliwaambia serikali tutajenga makaburi haya kwa gharama zetu wenyewe. Hatuwezi kushindwa sisi familia Sheikh Yahya Hussein na familia Sheikh Kassim Juma kutengeneza kaburi kwa milioni 4.5. Mbona ukatujengea kitu ambacho sicho? Kwa hiyo kama huko umeshaendelea, mimi kaburi la mzee wangu sitaki uendelee, acha. Usiendelee na uiache hivyo hivyo, lakini mimi nitawalaumu serikali kwa sababu wao serikali ndio waliotuahidi kwamba watafanya kile kitu, lakini sasa tunaona serikali wao wanatukeuka, wanakuja kutujengea kaburi. Lile kaburi haliko katika hadhi, kwanza haliko kabisa Kiislamu lilivyokaa. Lile tulitaka la chini, lakini limekutengeneza kaburi ambalo sio katika ile hadhi yenyewe. Zile tiles zilizotumika pale kaburi jeusi, maana tunaamini kabisa, unajua rangi nyeupe ni rangi nzuri ambayo rangi ya kumpendezesha mtu. Sasa unamwekea mtu kitu cheusi kabisa pale, manake hata sijui mambo yamekuwa namna gani. Kwa hiyo sisi tunalalamika, tunasikitika kwamba serikali hawakutekeleza ile ahadi ambayo tulikuwa tumekubaliana. Tumekubaliana vingine na wao wamefanya vingine kwa kutumia huyo mtu wao. Sasa tunaona kwamba kama ikiwa ufisadi unafanyika mpaka kwa watu ambao waliokufa, kwa sababu tunaamini serikali wametoa pesa kuwapa wale mashehe, maanake watengenezewe nyumba yao nzuri, alafu mtu anakuja anawachakachua, unaambiwa ujenge nyumba ya matofali, mtu anakwenda kumjengea nyumba ya miti, maanake unamdhulumu yule maiti ambaye yuko pale. Kwa hiyo jambo hilo sisi kama watoto ambao tuko hai hatuwezi kukubaliana nalo. Waondoe yale makaburi yao waliojenga yale, sisi tutajenga kama tulivyokubaliana kwa gharama zetu wenyewe, kama ikiwa serikali wao hawawezi kufanya hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, asante kututazama, endelea kuwa nasi kila wakati. Asante.